Yesu. Wa mama, ongeza vigelegele kwa Bwana. Aha. Yesu jina liwezalo
Yesu jina liwezalo
kufukuza hofu,
kufukuza hofu,
lanifurahisha hilo,
lanifurahisha hilo,
lanipa wokovu.
Lanipa wokovu.
Yesu ni jina liwezalo
Yesu jina liwezalo
kufukuza hofu,
kufukuza hofu,
lanifurahisha hilo,
lanifurahisha hilo,
lanipa wokovu. Haleluya, haleluya, alikufa Yesu. Oh, haleluya, haleluya, amen. Haleluya, haleluya, alikufa Yesu. Oh, haleluya, hale, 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 hale. Ongeza vigelegele kwa Yesu. Hey, hey. Aha. Se. Jina hilo ni uzima,
Jina hilo ni uzima,
ni afya, amani,
ni afya amani,
laleta habari njema,
laleta habari njema, Twalipiwa deni.
twalipiwa deni. Jina hilo ni uzima,
Jina hilo ni uzima,
ni afya, amani,
ni afya amani,
laleta habari njema.
Habari njema.
Unaweza ukainua mkono wako juu namna hii. Oh, haleluya, hale, alikufa Yesu. Oh, haleluya, hale, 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 haleluya, haleluya, alikufa Yesu. Oh, haleluya, hale, hale, hale. Ongeza makofi kwa Yesu. Wamama, ongeza vigelegele kwa Yesu. Aha. Yesu huvunja mapingu
Yesu huvunja mapingu
ya dhambi,
ya dhambi moyoni,
msamaha tena nguvu
msamaha tena nguvu,
twapata rohoni.
Twapata rohoni.
Yesu huvunja
Yesu huvunja mapingu
ya dhambi,
ya dhambi moyoni,
msamaha, msamaha twapata roho.
tena nguvu,
Hey, hey. Haleluya, haleluya, alikufa Yesu. Oh, haleluya, hale, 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 haleluya, haleluya, alikufa Yesu. Oh, haleluya, hale, hale, hale. Ongeza makofi kwa Yesu. Wa, wa, wa. Wamama, ongeza vigelegele kwa Bwana. Aha. Kwa sauti yake vile.
Kwa
Furahi milele
Wakafurahi milele pasipo mashaka, kwa sauti yake vile
pasipo mashaka, kwa sauti yake hao
wafufuka, wakafurahi milele
wakafurahi pasipo mashaka. Haleluya, haleluya, alikufa Yesu. Oh, haleluya, haleluya, oh, haleluya, haleluya, alikufa Yesu. Oh, haleluya, haleluya. Hebu punga mkono wako juu namna twende. Vigelegele kwa Yesu. Ah, ewe Yesu wangu,
Ewe Yesu wangu Bwana, uwezo nipewe kuhubiri kote sana, wote wakujue.
uwezo nipewe wa kuhubiri hao wote. Ewe Yesu,
Ewe Yesu wangu Bwana, uwezo nipewe
uwezo oh, kuhubiri.
kuhubiri kote sana, wote wakujue.
Unaweza ukainua mikono yako juu. Haleluya, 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 alikufa Yesu. Oh, haleluya, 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 alikufa Yesu. Oh, haleluya, hale, hale, hale. Ongeza makofi yetu twende. Vigelegele kwa Yesu. Aha. Che, che. Hey. Haleluya, haleluya, alikufa Yesu. Oh, haleluya, hale, hale, hale. Oh, haleluya, hale, alikufa Yesu. Oh, haleluya, hale, hey. Amen.
Na tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi, asante kwa ajili ya sana majira na wakati huu tena unatupa kwa neema yako ya kimbingu, na asante kwa sababu ya neno lako nalolituma katikati yetu tena. Ninaomba useme na mioyo yetu, na uweza wako wa kimbingu na nguvu yako ya ajabu ikapate kutufunika. Sema na mioyo yetu, maana saa hii e Bwana twakungoja, twaona kiu na shauku kuu. Na lihimidiwe na kutukuzwa jina lako Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Na mimi naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Fungua neno la Mungu pamoja nasi katika kitabu cha Mathayo mlango wa 18 mstari wa kwanza mpaka wa 10 kama ilivyoelekezwa katika kalenda zetu za Kanisa la Kiinjili la Kiluteri. Leo Kanisa la Kiinjili la Kiluteri kwa mujibu wa kalenda zetu linatuelekeza katika kitabu cha Mathayo mlango wa 18 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Neno la Mungu ni kama lilivyo katika kalenda zetu za kanisa siku hii ya Mikaeli pamoja na watoto. Mikaeli na watoto katika kitabu cha Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu mlango wa 18 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Neno la Mungu lasema hivi: saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu akisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao akasema, amin nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyo, huyu ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Na yoyote atakayempokea mtoto mmoja mfano wa huyu kwa jina langu, anipokea mimi. Bali atakayemkosesha mmojawapo wa wadogo hawa waaminio, bali atakayemkosesha mmojawapo wa wadogo hawa waaminio, bali atakayemkosesha mmojawapo wa wadogo hawa waaminio, yamfaa afungiwe shingoni jiwe kubwa la kusagia na kutupwa katika kilindi cha bahari. Ole ni wa ulimwengu kwa sababu ya mambo ya kukosesha. Ole ni wa ulimwengu kwa sababu ya mambo ya kukosesha. Ole ni wa ulimwengu kwa sababu ya mambo ya kukosesha. Maana hayana budi kuja mambo ya kukosesha. Lakini ole wake mtu yule aliletaye jambo la kukosesha. Lakini ole wake mtu yule aletaye jambo la kukosesha. Basi mkono wako au mguu wako ukikukosesha, ukate ukautupe mbali nawe. Ni afadhali kuingia katika uzima hali umepungukiwa na mkono au mguu, kuliko kuwa na mikono miwili au miguu miwili na kutupwa katika moto wa milele. Na jicho lako likikukosesha, ling'oe ukalitupe mbali nawe. Ni afadhali kuingia katika uzima una chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu ya moto. Angalieni, msidharau mmojawapo wa wadogo hawa, maana nawaambia ya kwamba malaika zao mbinguni siku zote hutazama uso wa Baba yangu aliye mbinguni. Amen. Wapendwa mabibi na mabwana, katika ibada hii ya watoto ya mwaka huu, kanisa limeona vyema kutukumbusha juu ya kuwapenda watoto wetu, na hasa msisitizo ni kuwapenda watoto. Kumpenda mtu ni pamoja na kutoa muda wako kuwa pamoja naye. Na neno ambalo limetuongoza katika siku hii ya leo, ambalo linatoka katika kitabu hiki cha Mathayo, ni maneno mengi mazuri ya msingi na ya kithiolojia katika maisha yetu. Na hapa tuna mambo kadha wa kadha ambayo pengine ni magumu kwetu theologically tunapofanya ufafanuzi au tunapoangalia mambo ambayo yapo katika kifungu hiki ambacho tumepewa cha mahubiri. Hapa tuna neno kubwa ambalo nalifikiri ni gumu kidogo juu ya kukosesha au kukwaza. Lakini hapa ametumia neno la kukosesha na likarudia mara kadhaa, lakini mpaka likawa na msisitizo unaosema ole ni wa ulimwengu kwa mambo ya kukosesha. Kwa hiyo tuna mambo mengi ya kimsingi katika paseli hii ya neno la Mungu ambalo tumesoma katika kifungu hiki cha Mathayo. Tunayo jambo jingine la uso malaika wao mbinguni, kwamba watoto wana malaika zao mbinguni wanaoangalia uso wa Mungu siku zote. Sema malaika zao mbinguni siku zote hutazama uso wa Baba yangu aliye mbinguni. Lakini tuna jambo la unyenyekevu na kuongoka kama mtoto mdogo, ambayo ni kipimo cha ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo tuna mambo kadhaa pale ya kitheolojia, lakini neno gumu ambalo tapenda pengine kwa muda mfupi wa dakika chache kufafanua ni juu ya kukosesha. Biblia inasema hivi: bali atakayemkosesha mmojawapo wa wadogo hawa waaminio, Yafaa afungiwe jiwe shingoni, jiwe kubwa la kusagia na kutoswa katika kilindi cha bahari. Ole ni wa ulimwengu kwa sababu ya mambo ya kukosesha. Pengine inaweza ikawa na tafsiri pana sana kitheolojia, lakini kwa muktadha wa neno la Mungu ambalo tunazungumza juu ya watoto, na ni siku ya kipekee mno ya watoto ambao wameshasema na mioyo yetu, hata tusingekuwa na haja ya mahubiri katika nyimbo zao, katika ngonjera na pengine katika igizo ambalo wamefanya mambo mazuri mno na wameandaliwa vizuri na walimu wao. Mabibi na mabwana, ninapozungumza juu ya kukosesha hapa, ninataka kuleta kichwa kidogo kinachosema msiwakoseshe watoto au usimkoseshe mtoto. Usimkoseshe mtoto. Kazi za familia zilizobeba fursa maishani. Leo tumefungua wiki ya elimu na bila mashaka tumesisitiza watoto wetu sana juu ya elimu. Sasa mwamko mkubwa wa kila mzazi ni elimu ya shule ya msingi, shule ya sekondari, elimu, elimu, elimu. Lakini katika neno la Mungu ambalo anasema nasi katika kitabu hiki cha Mathayo, anasema usimkoseshe mtoto. Na hapa mimi kama mtheolojia nasikia kwa nguvu ya Roho Mtakatifu kuzungumza juu ya mambo machache yanayohusiana na kazi za familia zilizobeba fursa maishani. Na kama alivyosema, mimi mstari wangu wa moyo ulionigusa ni ule wa bakora. Ule umenigusa sana kuliko mistari mingine yote. Usimnyime mtoto mapigo, maana hata sahau, au mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata sahau hata atakapokuwa mtu mzima au mzee. Kwa hiyo pengine nitazungumza kidogo juu ya malezi. Malezi yana upana mwingi sana, lakini nitaongea kidogo kwenye kukosesha watoto katika kazi za familia. Yaani kuwakosesha watoto katika maisha yao kwa kuwazuia kutokufahamu wajibu, family responsibilities. Majukumu ya familia na wajibu wa familia na kazi ndogo ndogo za familia. Na nitaangalia juu ya Biblia pengine kwa dakika hizi chache, na Mungu atusaidie kuelewa na kufahamu. With no doubt tumeweka msisitizo mkubwa sana kwenye masuala ya education, na ni jambo jema na la baraka, lina sehemu yake katika maisha yetu. Lakini malezi ya watoto wetu yanahusishwa zaidi na wao kujitambua katika kupata nafasi ya kuwajibika katika familia. Na wazazi wengi tunatumia machines kwa ajili ya kufua, tunatumia labda maduka ya kufulia nguo, tunatumia house girls kwenye nyumba zetu, tunatumia house boys kwenye nyumba zetu. Tunajitahidi sana kuona kwamba watoto wakija ni yeye akitoka darasani kitabu, akitoka kwenye kitabu kitabu, akitoka kwenye kitabu kitabu, masaa yote kusoma. Na tunasahau ya kwamba maarifa ya darasani peke yake hayatoshi bila knowledge ya kawaida, elimu ya maisha inayohitajika sana katika maisha ya mtu, maana huyu mtu ataishi. Sipendi kuponda, lakini nataka niwakumbushe wazazi, mlijifunza sana juu ya pai mara kipenyo mara kitako mara mzingo darasani kwa bakora nyingi tu, na mkakaririsha sana mambo mengi sana ya kukariri, mambo ya hesabu, mkakariri sana vitu vingi vya kikanuni. Lakini tangu umeanza maisha mpaka unastaafu, Mheshimiwa Katibu Mkuu, haujawahi kukutana na pai mara kipenyo mara kitako katika maisha yako yote. Ila umekutana na mboga za matembele, umekutana na mchicha, umekutana na mahindi, umekutana na mambo ya kawaida ambayo yako duniani. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Sasa Biblia inasema msiwakoseshe watoto, na ole ni wa ulimwengu kwa sababu ya mambo ya kukosesha. Pengine tunaweza tukatumia teknolojia tulionayo Na tukafikiri kwamba katika teknolojia na namna ulimwengu unaenda kwa kasi, na sisi tuende kwa kasi hiyo hiyo ya ulimwengu, lakini tukasahau mambo ya msingi sana yanayomsababisha huyo mtu awe mtu hapa duniani. Na kinachomsababisha mtu awe mtu ni family responsibilities, majukumu ya kifamilia. Ni vizuri mtoto ajue kufua nguo zake, hata kama mna mashini za kufua. Ni vizuri aweze kujua kufua angalau soksi zake. Tumeona zaidi ya mara nyingi watoto wanakuja na basi kutoka shule. Wengine wanaotumia mabasi sasa ni wachache pia, teknolojia imeongezeka. Siku hizi wanaenda kuchukuliwa na magari ya wazazi, private car kabisa. Shule nyingi saa 8, saa 8, saa 9 ikifika wakati wa kutoka shule, private car ziko pale, mtoto anaingia kwenye gari ya kiyoyozi, akifika anaacha begi. Kwanza yule driver anaenda kumchukua, anaenda kumsaidia begi pale kwenye mlango au kule darasani, analeta begi mpaka kwenye gari ya private car. Akifika amfunge mkanda, amfunge belti, yule pale abaki, pengine kama ana game ndio aanze kucheza game hapo, anaondoka kwenda nyumbani, au kama amechoka analala usingizi mpaka getini. Akishuka ameacha begi kwenye gari, anaenda moja kwa moja mpaka nyumbani. Akifika mlangoni, anapovua viatu, soksi moja anaiacha ngazi hii, soksi ya pili inabaki kwenye floor inayofuata. Hivyo anakuja tena sasa ni house girl huko nyuma, akusanye soksi, akachanganya na kaptula, akatafute na mahali ambako blouse imetupwa ya shule, akatafute, avikusanye, aende akavifue, vinyoshwe, mtoto apewe juisi haraka haraka, wa chips apewe chips upesi mno, asaidiwe aweze kuingia tena kwenye mambo mengine, labda ya assignment za darasani. Na mama akija ni assignment ya darasani inaulizwa. Huyo ni darasa la 6 kama sio darasa la 7 au form 1. Licha hawa watoto wengine hawa wadogo wadogo, wengine form 1 hajui hata kuoga peke yake, anaogeshwa. Na unaona hata watoto wenyewe hawataki hiyo habari. Kwa nini? Mimi nilitesekaga, sitaki tena mtoto wangu ateseke. Nilipataga shida kutembea kwenda kwa miguu, mpaka leo nashindwa kuvaa open shoes kwa sababu ya viatu. Hapana mwanangu, hapana mwanangu, roho yangu we. Hata nilipokuwa Marekani, unajua nimekaa sana Washington DC, you know? Na nilipokwenda kufanya masters degree sijui wapi, watoto wana haki. Na sasa umekuja na tabia za kizungu, japokuwa nywele zako za kipilipili, basi ndio hivyo unatuzungushia na nywele. Unajitahidi kweli. Lakini huku ni kukosesha. Biblia inasema ole ni wa ulimwengu kwa mambo ya kukosesha. Wengine hakuna ruhusa hata kumgusa mtoto kwa bakora. Wamewasomea mstari wenyewe. Lakini hakuna kumgusa, ni kuombea tu. Okay, calm down. Sisi tulipokuwa zamani, nilelewa na mwanamke mimi, nilelewa na mama yangu, nilikaa na muda mrefu na mama, baadaye nikaenda kumalizia malezi yangu kwa bibi yangu. Akija mgeni na wewe ukajikuta kuna story story ya umbea inakuvuta, na ukajikuta umejichanganya changanya, hakupigi hata mbele ya mgeni, jicho tu. Unakatwa jicho moja hilo, na kwa kweli inabidi ukajiandae, manake kuna jicho la ondoka, alafu kuna jicho la bakora baada ya mgeni. Kwa hiyo unapigwa jicho, unajua hapa hizi bakora hizi. Basi mimi nilikuwa namwezea mama yangu, nikishaona hili jicho la bakora nitasubiri wakati wanaendelea, nikishajua hili jicho la bakora, nabeba shami pengine naondoka kwenda kwenye majani. Najua mama anapenda ng'ombe sana wa maziwa. Naenda kuchukua majani na tupa hapo, mgeni hajaondoka. Naenda kufagia samadi, yu namzuga tu, maana najua hili jicho. Mgeni akiondoka hizo bakora, na ulikuwa unavutwa bakora kwenye kiwanda cha bakora karibu na banda la mbuzi.
ambako ndiko kuna kiwanda cha bakora. Ikivunjika anachomoa, ikivunjika anachomoa. Ndio maana mnaweza kuona watu walioko duniani leo wamelelewa. Hayo makofi hayatoshi, pigie tena Bwana vigelegele vya shangwe, haleluya. Tunaona watu wenye uwezo wa kufikiri, watu wenye self discipline mpaka uzee wao, ni kwa sababu ya malezi ya mama. Sasa leo mtoto analeta vurugu, ameshamwaga glasi mbili, ameshapasua glasi. Asante, naomba utoe pale kwenye sadaka pale, asante. Au kwenye boksi lile pale, lile boksi pale. Asante, Mungu akubariki sana, nashukuru sana. Hayo makofi hayatoshi, tungempigia Bwana vigelegele, haleluya. Leo unaweza ukaona watu ambao wana discipline ni kwa sababu ya kulelewa. Leo mtoto anakuja, anaingia mgeni mmoja, zinavunjika glasi hizo tatu. Mgeni hajaondoka, glasi ya kwanza imevunjika ikiwa na nusu juisi. Ah, sorry, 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 I'm sorry. Okay, calm down, calm down dear. Haujamaliza ameshaingia kule kwenye meza, maraika pindua na meza nzima. Si kuna vistuli hivi vya sebuleni? Ashapindua na hicho kistuli chenyewe kishavunjika. Dada Rukia, maana na wewe mwenyewe huamkagi, kila kitu kwa remote control. Hebu njoo hapa tafadhali utusaidie kupanguza, alafu leta glasi nyingine kwa ajili ya mgeni. Ehe, shoga, hebu niambie mgeni wako hapa, yuko hapo hapo. Haya ndio malezi ya leo ambayo yapo katika nyumba nyingi. Huyu mtoto hajui heshima, hajui mgeni, hajui wakati huu ni wakati gani, hafahamu chochote. Unamwandaa kwa ajili ya kesho. Biblia inasema waziwazi ya kwamba ole ni wa ulimwengu kwa mambo ya kukosesha. Na hapa ni kukosesha yale mambo ya msingi ambayo ni ya muhimu katika maisha yao. Pengine ungeweza ukafika mahali ukajiuliza, hivi katika maisha ya kawaida malezi kama haya ambayo hayana marudi kwa watoto, too much freedom, na bila kuwafundisha juu ya family responsibility, tunategemea hawa watu kufika kwenye fursa za maisha yao? Je, ni Biblia? Ni kibiblia watoto kuachwa tu kutembea kama wanavyofikiri kwa akili zao? Na kama tungekuacha wewe binafsi, kama haukulelewa na familia vizuri, je, ungefikia maisha ambayo Mungu amekufikisha leo ya kuwaza, ya kufikiri na kutembea katika neema ya Mungu? Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo nataka ni summarize watu watano katika Biblia ninaozifahamu fursa zao, ninazofahamu destiny zao, hatima ya maisha yao iliyotokana tu na family responsibilities, kazi za familia ambazo walipokuwa wanafanya kazi za familia, hatima ya maisha yao ilitokea hapo. Ninapozungumza kazi za familia ni pamoja na usafi. Najua unaweza ukafanya master clean ukatumia makampuni na majumba yenu ni ya ghorofa, ndiyo, lakini hata chumbani kwa mtoto na kwenye toilet yake, eh? Mtoto wa darasa la 4, la 5, form 1 mpaka form 4, hata mkiniangalia na hasa ninyi, punga mkono wako pamoja nami. Bwana asifiwe. Lakini hawezi kufanya usafi kwenye rumu yake, pengine huwezi kutumia siku ya kumuonyesha hata hizo dawa za kusafisha tiles, namna sinki linavyooshwa, yeye anajua tu kuswaki na kuondoka asubuhi. Lakini hakuna hata namna ya kufagia uwanja. Anaweza, mauwanja yenu najua makubwa sana, mna majumba makubwa Mungu amewajalia, lakini hata kipande cha uwanja. Lakini ililazimika angalau mtoto akitoka shule, pamoja na mambo mengine ya kazi za shule, lakini angalau afanye kitu kidogo cha mkono wake. Zamani wa mama mlioko hapa mnagundua mlifundishwa kukuna nazi, mlifundishwa kupika, mlifundishwa kusuka nywele za twende kilioni, mlifundishwa na mkaelewa, na ndivyo mlivyo. Wavulana hali kadhalika walifundishwa. Wengine tulifundishwa kupika vyakula vyote. Ni wavulana lakini tulikuwa tunapika. Na ninajua kupika vizuri kwa sababu mama yangu alinifundisha kupika. Na hata nikija kwako usinipikie vitu vya mchuruzi mchuruzi visivyoeleweka eleweka.
Sababu naelewa kinachotangulia jikoni ni kitunguu au ni mafuta. Sio kupikiana michuzi ya samaki hapa paka samaki na ngogwe na bamia vinaulizana mle ndani, umefika lini hapa? Haiwezekani. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nataka kuzungumza kwa haraka juu ya watu watano according to the Bible ambao katika kufanya kazi ambazo wewe ungeweza ukafikiri mtoto wangu nisimtume, mtoto wangu asiende huku. Lakini kazi za familia, nimesoma vitabu kadhaa, nimepitia vitabu kadhaa, lakini maarifa ya maisha ya watu ambao wamefanikiwa kuwa the greatest leader, pengine kuwa na heshima katika jamii, hata kuwa wachungaji, ni wale ambao walilelewa vizuri, na kwenye familia ndiko kunakotoa watu. Bwana asifiwe. Ninamjua mtu mmoja katika Biblia anaitwa Rebeka. Siku ambayo Rebeka anaenda kukutana na Eliezeri, mtumwa wa Ibrahim, aliyetumwa na Ibrahim, nenda katafute binti katika nyumba ya baba zangu. Na huyu mtu amebeba utajiri, amebeba baraka za Ibrahim, amebeba pia baraka za Ibrahim, amebeba uzao wa taifa la Israeli. Apatikane wapi mke wa Isaka? Biblia ninayosoma inaniambia alipokwenda kwenye kisima aliomba, akasema, nimekuja wakati huu ambao mabinti wanakuja kuteka maji kwenye kisima, lakini yule nitakayemwambia anipe maji ninywe, lakini alishe na ngamia zangu, huyo atakuwa mke wa bwana wangu. Family responsibility. Biblia inasema akaja binti pale mzuri. Alipofika, anafika kisimani tu, anakutana na huyu bwana, wala hakumsalimia. Akaingia kwenye birika, kwenye mto, akaondoka na maji. Alipofika anataka kuondoka, akamwambia, tafadhali nipe maji. Yule binti akainuka, akampa maji akanywa, akashuka tena, akaenda akanywesha ngamia maji. Sina nafasi ya kuhubiri. Hakuna kitu kinachokunywa maji mengi kama ngamia. Ni galo nyingi pawansi ngamia. Na ngamia za Ibrahim zilikuwa nyingi. Lakini udada alipanda akashuka akanywesha ngamia maji mpaka ngamia wakanywa. Alipomaliza yule bwana akafungua dhahabu, akamvalisha engagement ring, akamvalisha na vikuku vya dhahabu, na akaondoka kwenda nyumbani kwao. Alipofika nyumbani, baba yake akamuuliza, mbona mmerudi mapema? Akamwambia, mtu mmoja huyo ambaye alikuwa kwenye hicho kisima amenivalisha hivi vitu vya dhahabu. Kaka yake anaitwa Laban, anamuuliza Rebeka, kwa nini umerudi umevaa vikuku vya dhahabu? Anambia, mtu mmoja alikuwa kwenye kisima amenivalisha hivi vitu na nimemkaribisha nyumbani kwetu. Anambia, nenda kamchukue mtu huyo. Hapo ndipo ambako palipotokea ndoa ambayo huyo kijana aliyetumwa na Ibrahimu akamchukua huyo binti anayeitwa Rebeka, akawa mke wa Isaka aliyezaa taifa la Israeli. Kilichomsaidia Rebeka sio degree aliyokuwa nayo. Kilichomsaidia Rebeka si kwa sababu alipata GPA, lakini kilichomsaidia Rebeka ni ndoo ya maji iliyomkutanisha na baraka zake. Na alitumwa, mama yake alimwambia Rebeka, pengine alikuwa anacheza rede, pengine alikuwa anamwambia Rebeka, saa ya maji, beba ndoo. Kwa hiyo oda ya mama ilimpeleka kukutana na baraka zake. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Ni nini basi maana ya kukosesha? Kama mama yake asingemtuma kisimani, angemkosesha haki yake ya kuwa taifa na kuzaa taifa. Ole ni wa ulimwengu kwa mambo ya kukosesha. Sasa wakwako wewe, tengeneza bembea kabisa, ongeza wingi wa bembea, tengeneza bembea na za chumbani. Wakoseshe fursa ambayo ni ya msingi sana katika maisha. Huyo ni mmoja. Wa pili, Biblia inasema Yusufu ni mtoto wa kindakindaki. Baba yake alimpenda, lakini baba akamwambia Yusufu, chukua bisi na mahindi haya ya kukaanga na jibini hizi, nenda ukawatafute ndugu zako, uje uniletee habari ya kwamba wana hali gani. Biblia inasema aliondoka pale kwa oda ya baba ambaye anamtuma mtoto wake kazi. Aliondoka kwenda kuangalia hali ya ndugu zao. Alipofika huko kwa family responsibility, safari ya mtu ya maisha inaanzia kwenye family responsibility. Na bahati mbaya sasa ninaongea na watu wengine ambao hata wao wenyewe ni wavivu. I'm very sorry kusema hivyo. Kuna watu hapa wako kwenye ndoa wavivu, mwanaume mvivu anaenda kazini kwa sababu ni lazima aende kazini, na asipokwenda hata kula. Hicho ndicho kinachompeleka kazini, kwenda kusaini, na amesoma soma, ana vidigrii digrii vyake, basi anaenda hapo kiumbe mzito. Lakini akirudi huyo mwanaume ana njia moja kama njia ya panya, inatokea kule barabarani mpaka kwenye rumu yake, kimya. Muda mwingi anatumia kulala huyo mwanaume. Na utakuta wanawake wachache ni wapiga kazi, wanazunguka hapa Dar es Salaam kama bodaboda. Ukimwambia mimi bwana nimeshatoka huko, nimechoka, nimetoka kazini, nimechoka. Kazi za kazini zipo ambazo utastaafu. Kazini kuzuri sana, lakini utastaafu kazi, isipokuwa hutastaafu maisha. Balaa unalo, kisirani unacho. Kazi utastaafu kwa mujibu wa katiba, na tutakuandikia barua unapofika miaka 60 na kadhaa. Si kazi unajua sema inakuchosha sana huko unakofanya, sijui kwenye jeshi, sijui walimu, sijui wapi. Sawa, days are numbered. Tutakuandikia barua na vilaptop vyako vyote unavyotishia navyo leo, tutakuandikia barua ya kukukumbusha kwamba karibu unastaafu, imebakia miaka 2. Ndio hapo pressure zinapandaga na visukari na kusahau password kwenye simu, utajiju. Anyway, hali kadhalika na wanawake na wamama, hali kadhalika hivyo hivyo. Lakini Yusufu alitumwa kwa family responsibility, majukumu ya familia. Mguu wake uliinuka nyumbani kuenda kusalimia ndugu kwa oda ya baba yake Yakobo. Ule mguu wa oda haukuishia njiani, uliishia ikulu ya Egypt kama prime minister na mtu ambaye aliilisha dunia miaka 7. Destiny yake ilianzia na family responsibility. Unaonaje kama Yakobo angemzuia Yusufu kutoka, sema mwanangu usiondoke, tafuta mtumwa mmoja miongoni mwa watumwa nilionao aende badala yako, house girl aende badala yako, house boy aende badala yako. Nimewaambieni hivi leo, kutuma ma house girl na ma house boy sana, nawaambieni watakutana na fursa nyingi ambazo watoto wako hawawezi kuzikuta hizo fursa. I'm telling you, I'm very sorry. Mimi leo nahubiri hapa kwa mamlaka ya Baba Askofu. Punga mkono wako pamoja nami. Nikimaliza mahubiri nitastaafu, lakini kwa sasa niko kazini. Haleluya. Haleluya tena. Sasa unaonaje? Please, hebu fikiri critically kabisa, eh? Uone kama Yakobo angemzuilia Yusufu siku hiyo, asingeenda, asingekwenda, asingemtuma, angemuonea huruma, angesema ni pori hilo, kuna simba. Balaa ni kwamba feedback yake ilipokuja kwamba mtoto ameraruliwa, alilia yeye mwenyewe akasema bila shaka mnyama mkali amemla mtoto wangu. Akalia na kuomboleza. Lakini ile hatua ya kumtuma, hakumtuma kwa ndugu zake tu kuwapelekea chakula, alimtuma ikulu, alimtuma mwanawe kwenda kulisha dunia 7 years, miaka 7, ambayo mpaka leo duniani hakuna mtu ambaye amevunja rekodi, amethubutu kufikia Yusufu. Lakini alitumwa. Mwambie jirani yako, alitumwa na baba yake. Ndipo safari ilipoanzia.
Sasa wakwako hautaki watumwe, hautaki wafanye nini, hautaki waguswe, sijui kila saa nina mshono. Nina mshono, iya kapfoko mshono, yeah. Hello. Huyo ni wa pili. Watatu. Nazungumza juu ya kazi za familia zilizobeba fursa na hatima ya mtu maishani. Na wakati unaendelea kuhubiri, na wewe ujijue kwamba umepishana na magari ya mshahara kiasi gani. Wengine kama ndio ulikuwa umedekezwa, lakini na nyie watoto msikubali kudekezwa. Yaani hata kama baba yako na mama yako anakufanya kuwa mdoli, kataa kuwa mdoli tangu leo. Mfanyie surprise. Wakati anamuita usigeli, wewe anza kufanya kazi. Hakikisha ya kwamba hatima ya maisha yako, hatima ya maisha ya watu wengi maarufu duniani ninaowafahamu imeanzia kwenye familia, according to the research na according to the Bible. Mtu mwingine ni Daudi. Baba yake alimuita David, ndio mzee, njoo hapa. Ndugu zako unajua wako vitani na wanapigana na wao ni wanajeshi, na wewe huko huko porini, tengeneza chakula hiki utampelekea mkuu wa kikosi, hii mahindi ya kukaanga utapelekea ndugu zako, pamoja na ngararimo na mihogo na pure, tabeba pelekee ndugu zako. Akabeba, akafungasha, akafungasha, akafungasha. Safari yake ilianza na hotpot. Tena hotpot zimekuja jana, sisi tulikuwa tunabeba kama vitu yanaitwa madishi. Alianza hapo, akaanza kuchanja mbuga, ametumwa na baba yake. Ole ni wa ulimwengu kwa mambo ya kukosesha. Alipofika, si tu ndugu zake walikula chakula peke yake, lakini alimtwanga na Goliath, akamuua Goliath, akaleta breakthrough ya kitaifa, akaleta ukombozi wa kitaifa, halafu akasababisha taifa likatoka kwenye utumwa waliokuwa wanaonewa na Goliati na hao Wafilisti. Lakini sio hivyo tu peke yake, alirudi akiwa mfalme, na akawa mfalme mwenye kiapo cha mbingu, kama katika kiti cha Daudi hatakosekana mtu katika ufalme, hatakosekana mtu wa kuketi katika kiti cha ufalme daima, mpaka Yesu Kristo Mwokozi, simba wa kabila la Yuda, mwana wa Daudi. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Bwana makofi yanayoeleweka. Haleluya! Lakini alianza kwa kutumwa na baba yake. Unaonaje kama baba angemwambia, mwanangu, no, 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 please relax, eh? Just enjoy yourself. Pumzika mwanangu, umechoka, pumzika. Baba yako nimepata shida sana. Yo, nikikumbuka kwa Labani, nikikumbuka nilivyochunga ng'ombe miaka 14. Ramia monoko kulaye po. Na watoto wamewaambia, wow, tunawapenda wazazi, lakini kumpenda mtoto sio kumkosesha fursa. Humtesi, unampa fursa. Na mfano wa kipekee ni huu, kama asingemtuma, kama asingempeleka, asingekutana na baraka zake. Lakini alipompeleka alikutana na baraka zake. Ni mara ngapi umefikiri kuzuia mtoto asifanye kazi, unampenda? Umefanya kitu cha maana ni kumpeleka bichi. Ruako mrumi. Mungu atuhurumie sana, tuna kazi kweli, kazi ya kimisioni hasa kabisa. Leo nilipata muda wangu na watoto wapi? Bichi. Sawa, wapelekeni sana, lakini wakati wa majukumu uko wapi? Mtu mwingine ni Sipora, mke wa Musa, mwanamke ambaye aliolewa na a very executive person. Alikutana na yeye, ametumwa kwenda kupeleka kundi la baba yake kwenda kunywesha maji jioni. Na Sipora alikuwa kila mara kwenye hicho kisima pana resistance, pana upinzani wachungaji wengine wanaokuja na wakifika pale wanapambana naye. Lakini alipofika mara hii, walipoanza mapambano ya kumpiga Sipora, Musa alikuwa jirani, akamhamulia ile kesi. Na Biblia inasema akarudi nyumbani mapema Baba akaenda akamuuliza imekuwaje? Akasema nilikutana na mtu kule kisimani Mwebrania akatusaidia tukanywesha kundi letu kwa haraka. Kutoka hapo akaolewa na Musa. Musa ambaye aligawanya bahari ya Shamu. Na wanawake wengi hapa wanapenda sana wakati mwingine kuolewa na watu maarufu kabisa, ni karisma nzuri, lakini title ya mtu inatokana na family responsibility. Kwa hiyo kama mama yake angemwambia tafadhali relax my dear, please you have to sleep now, unatakiwa kupumzika sasa, huna haja ya kuondoka saa hizi. Itabidi baba tuajiri mtu mwingine wa kutupelekea hao ng'ombe. Mwanangu anapigwa kila siku, akirudi ana ngeu. Ahimidiwe Mungu. Mimi sina haja na Sipora, ninataka kumuona mama yake ambaye pamoja na kila siku Sipora akija lazima aje kupata dawa ya kuchua mgongo, eh? Lazima apate dawa ya kuchua. Kipigo kinapigwa huko na mama yake anasema kesho tena utakwenda, kesho tena utakwenda. Lakini siongei leo na wajasiriamali ambao wakipata challenge kazini wanataka kuacha kazi. Pigana kwenye position ambayo Mungu amekupa, kaa hapo hapo mpaka Bwana akuonekanie kwenye kisima kile kile. Koma. Haleluya. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Unaonaje kama unafika unakutana na changamoto leo, unasema mimi nikae nyumbani? Hakuna mtu kukaa nyumbani na kesho Jumatatu rudi pale pale, hata kama pana hasara, mpaka kitaeleweka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mtu wa tano ni Gideon. Biblia inasema Gideon alikuwa anapepeta ngano shinikizoni, ngano ya familia. Ni mvulana. Maana kuna vijana hapa mabisho, basi siku hizi mnajua kujiscrub, sijui kujichubua chubua hapa, watoto wamekataa. Hamtaki kufanya kazi za familia, mnasimama simama kitanashati, kukaa kwenye magenge, kucheza sijui matakataka gani. Sasa huyu ni kijana mtanashati ambaye anasubutu kubeba ungo, anapepeta. Nishafundisha tena mahali pale nikasema nikiwapa vijana mahandsome boy walioko hapa ungo, wakipepeta huku mchele unatokea huku, wenyewe wamoja kudakia huku, wala hawaelewi. Lakini mama yake Gideon alimfundisha kupepeta ngano. Alipokuwa anapepeta, Gideon ni last born kwenye familia. Kaka zake wanacheza draft, wengine wanacheza karata, wengine wanafanya gym. Na siku hizi wanapiga gym alafu wanapumua na mitaulo ush, ush. Na mitaulo yao mizuri. Ush. Wanafanya gym ya kuja kula ugali wa bure. Gym ule kwenu. Unafanyia ugali wa babako gym mazoezi, muone huna hata haya. Yaani ugali wa babako unaona ush, ush, ush. Mijasho inakutoka, ukirudi ugali wa mamako unaukomalia. Yeye yuko wapi? NSF anafanya kazi, kibibi cha watu kimechoka. Umesomeshwa degree ya kwanza, una ya pili. Leo upone kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Halafu inua mkono wako mpigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Sasa Gideon anajua kupepeta. Kaka zake walikuwepo. Malaika anakuja anaangalia mtu mwenye kazi. Family responsibility. Fursa haziji kwa watu ambao hawana kazi. Hata Waswahili wa Tanzania wanasema mzigo mzito mpe Mnyamwezi. Oi. Biblia inasema malaika akamwambia, salamu Gideon, shujaa, Bwana yu pamoja naye. Akamwambia, how? Mungu yuko pamoja nami katika lipi? Tulisikia uliwapigania watu wetu zamani, lakini leo haupigani tena na watu wetu, umetuacha kabisa. Lakini si hivyo tu, tulisikia pia ya kwamba wewe ni Mungu unayetunza maagano, mbona umetuacha kwa muda huu? Mungu akamwambia Gideon, enenda kwa uwezo wako. Akamwambia, uwezo upi? Mimi ni mdogo katika familia yetu. Familia ya Manase ndio familia masikini kabisa katika taifa la Israeli. Nawezaje kwenda? Biblia inasema Mungu akamwambia Gideon, nitakuwa pamoja nawe. Akawa president wa nchi, akaongoza taifa miaka 40 Ikulu, sio miaka 10 ya katiba za hapa kwenu.
Na katiba nyingine za huko Kongo ambako nao hawataki kuondoka hata sasa. Miaka 40 White House. Lakini safari ilianza na ungo. Usidharau mambo madogo. Na ilianzia kwenye family responsibility. Leo tunaacha kazi za nyumbani, unaondoka posta kwenda kutafuta kazi. Kitanda umekiacha hakijatandikwa, kina msongamano kama vile kaburi la Yesu. Yesu alipofuka sanda zimekusanyika pamoja. Wewe uko posta hapo unatafuta kazi. Umeacha vyombo havijaoshwa kwenye sinki, unatafuta kazi zipi? Huwezi kukutana nazo. Hello, family responsibility. Na bahati nzuri ninyi ambao pia mna kazi kubwa sana kama ma executive na ma managers sijui na makurugenzi, mjue tu kwamba taaluma yako na cheti ulichosomea kitafika mwisho tu. Kuna siku moja kitakuwa na expire date kwa sababu ya umri wako. Lakini nyumbani utakaporudi lazima kuwe na vitu ambavyo umeviandaa kama family responsibility ambazo zitakusaidia kwenye maisha yako kwa vyovyote vile. Lakini ole ni wa ulimwengu kwa mambo ya kukosesha. Sasa kuna utapeli mkubwa sana na usanii sio utaka. Na mimi nimesema takuwa mdau wa kuzungumza popote nitakapopata nafasi ya kuzungumza kwenye public. Kitchen party, umbea mtupu, kuvalishana majanga mapya na majanga ya kale, sare, kuitana. Kitchen party. Kitchen party. Mtoto ameenda, amepata mwenza, kitchen party, anatokea mbibi, anatokea mama yake mzazi, wanapita pale kumfunda eti mwali, anafundwa kwenye kitchen party, anafundwa mambo ya jikoni. Huyu hajawahi mama yake kumfundisha tangu amekuwa mpaka anaolewa, hajawahi kukaa naye kumwambia kitunguu kinakatwa hivi. Hapo jikoni wanapitaga kama kituo cha polisi, yeye na mama yake wanapishana hapo kama barabara zile za juu na za chini, flyover. Siku ya kitchen sasa, usikilize vituko. Mama anakuja na kichujo na wanawake wengine wanamsindikiza huko nyuma. Mwanangu, hiki hapa kichujo, kichujo mwanangu, kichujo, wende ukachuje mambo mama. Wende ukachuje mama, ukachuje mama mambo. Kwa watu kuna mambo mama, kichujo, kichujo. Amekuheshimu sana, hajaenda kwa mume akiwa mjamzito. Yaani huyo Mungu amekutendea kwa muujiza. Mwingine hicho kichujo rangi yake tu kinamchefua. Kadiri unavyokizungusha hivi anaona maruerue. Lakini si hivyo. Sio hapo kwenye ukumbi, kitchen party. Kwa nini kusiwe na kitchen practice? Are we together? Wewe haukuwahi kufanyiwa kitchen party, ulikuwa na kitchen practice, ulikuwa una practice kukuna nazi, tena unabambikwa kibao pa kuna hivi. Hata kama unalia. Kalete sufuria, kalete mwiko, washa jiko. Kuna watoto hapa wanamaliza chuo kikuu, haki ya Mungu na waambia hawajui kuwasha jiko la mkaa. Yaani jiko la mkaa hawaelewi, waambia tuko kwenye ulimwengu wa gesi haya. Mimi juzi nilipokea kesi ya dada mmoja alikuwa anaenda India kwa matibabu. Amegombana na mume wake vibaya mno. Amekuja kwenye ofisi yetu ya kichungaji na parishweka. Nini na shida, namwambia mume wangu kila mara mimi na matatizo, natakiwa kwenda India kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji wa macho. Kwa nini unafanyia upasuaji wa macho? Kitunguu na aleji nacho. Mimi sikuhangaika, nikamwambia Parishweka, hebu leta kitunguu tuone anakataje kitunguu. Akachukua kitunguu naona anakatia hapa. Na aleji. Huyo ambaye hajui Mahali pa kukatia kitunguu analenga kule kwenye macho. Kwa hiyo ile sumu ya kitunguu inaingia automatic kwenye macho yake. Nikamwambia kaa pembeni tukufundishe kukata kitunguu. Sasa tafadhali ninawaombea, naomba muwaonee huruma vijana watakaooa na wale watoto watakaoolewa, kwa sababu kwenye ndoa hatuendi kuwa mayaya. Hakuna kijana anakuja kuoa mtoto wako akawe yaya. Ameoa mke. Mambo ya kwenda kuwa yaya kumalizia malezi, hatuna huo mpango. Na yule mwenye mtoto wa kike au mwenye mtoto wa kiume, habari za kuolewa alafu ndio unaanza kuwa yaya wa kumfundisha kufua soksi zake, tafadhali mtukome. Tunataka maisha yenye maendeleo. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Bwana vigelegele vya shangwe. Haleluya. Sasa hakuna nafasi ya mama kukaa na kijana na wanaume nao wana corridor party, sio corridor party ndio wanapelekwa pale, sio ni corridor, sio ni koti la baba, sio koti la nini, kwenda kukaa hapo, mambo ya umbea tu. Tangu leo hivi unaonaje mtu akikuletea mambo ya kitchen party ukaamua kugoma kama mimi ambavyo nimegoma, hakuna chapati ya kitchen party? Kwa sababu ni mambo yasiyo na mashiko. Mimi ningetamani upate nafasi ya miaka miwili, miaka mitatu, ile ya wakati ambao mtoto wa kiume au wa kike hajatoka nyumbani, au wakati wa likizo. Panga zamu, leo utapika. Ah, father, unajua mimi nimetoka St. Mary's, sio nimetoka Mariani. Unapika. Mama, mtoto wa kiume na wote waelewe. Kuna wengine unasema tuna mashini mchungaji, tunafanya hivi, tuna gesi za remote, unabonyeza hapa kila kitu kinaenda vizuri. Lakini pia afahamu, kwa sababu wanatumia wale makuka waliosoma tu huko, lakini na yeye afahamu angalau. Lakini hayo ni mambo, sio kupika tu, kuna responsibility nyingi nyingi kwenye familia. Kazi za familia zipo na ndizo ambazo zimebeba fursa, lakini kwa bahati mbaya hakuna anayehangaika nazo, na tumefikiri kwamba kuwalea watoto kama midoli, yani ndio malezi, yani nawapenda watu hivyo, sicho kitu ambacho kimeelekezwa kwenye Biblia. Mungu aliyewasababisha hawa watano wakakutana na fursa zao kwa sababu ya kazi za familia, Biblia inasema ole ni wa ulimwengu kwa mambo ya kukosesha. Usimkoseshe mtoto wako fursa katika maisha yake, na Mungu alibariki neno lake. Amen.
Oh. Subirini, subirini. Hatuimbi huo, huo ni mazoea ya siku zote. Tumesikia mbiu Yesu waponya, itangazeni kote, Yesu waponya, tini amlio chini na baharini, eneze mbiu hii, Yesu waponya. Upepo tangaza la mwisho. Upepo utangaze Yesu waponya, mataifa yashangaa, Yesu waponya, milima mibondeni, Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tumepokea ujumbe wa neno la Mungu kwa moyo wa shukrani ambao Mungu amemtumia sana Mchungaji Eliona Kimaro kutembea kati ya watu watano. Uondoke hapa kanisani leo, tembea juu ya watu watano. Na nikumbushe, kwa sababu hata watoto wetu wamekuwa watu watano watano, wanawali watano wapumbavu na wanawali watano wenye hekima ama werevu, na watu watano waliotumia fursa vizuri katika kutumwa na familia zao. Mazito matatu ya baraka nayo ni sasa. Mchungaji Kimaro, ningeuliza kwa sababu hakuna mafundisho, hakuna darasa lisilokuwa na mtihani. Ningeuliza watu watano ni wanitajie ni wepi. Kuna wengine wamewasahau kabisa wote watano. Kuna wengine wameshika mmoja, wengine wawili, wengine watatu, wengine wanne, wengine hata mmoja hajashika. Ninaamini somo la leo nimelifundisha mimi binafsi na wewe naamini umefundishwa. Na mafundisho haya tuyapeleke kwenye familia zetu, yatakuwa baraka katika maisha yetu. Amani ya Kristo ipitayo akili zetu na nia zetu katuhifadhi katika Yesu Kristo mwana wa Mungu. Amen. Sasa namshika mkono kwa niaba ya msaidizi wa askofu kwa ajili ya kazi ya ujumbe la Mungu. Na hapa ndo unaishia usaidizi wa askofu sasa. Ndo nasafu hapa. Mungu wa mbinguni akubariki sana Mchungaji Kimaro kwa mafundisho mazuri yenye baraka. Amen.
Na sasa nimestaafu rasmi, naungana na kina Sendoro. Asante sana. Taimba wimbo nambari ya 295 tunapotoa sadaka, tunapoomba wale wenye kumbukumbu wafike hapa mbele kwa neno la baraka tafadhali. Wimbo nambari ya 295 fungu la kwanza tu, wale wenye shukrani maalum, wenye shukrani ya pekee wafike hapa mbele. Asante.